Tena mpenzi mtazamaji, tuendeleze taarifa. Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji na washukiwa wengine wawili watajua hatma yao leo katika mahakama ya Kahawa. Mukunji na wenzake wanatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi. Kwa sasa kesi hiyo inaendelea. Hakimu Kipkemoi Koech ataamua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la.
And that the only way the veracity of the averments in the supporting affidavit can be tested is by way of cross-examination. According to Mr. Ndegwa, the right to cross-examine is provided for under Article 50 of the Constitution of Kenya 2010, which provides for the right for a fair trial. Mr. Kibe Mungai submitted that the applicant is seeking 14 custodial days on the face of the application, yet he is seeking 30 days under paragraph 11 of the supporting affidavit. And he said it is one of the matters for which they intend to seek clarification by way of cross-examination. I've summarized the submissions. I don't know if for purposes of time you can allow me to go to the holding. And I would say the notice of motion dated 8 July.
Mtazamaji, taarifa zaidi tutakuwa tukikuletea mida ya baadaye. Yule ambaye ni mwandishi wetu Joash Onsare anakita kambi eneo hilo ambapo atakuwa akipikapika taarifa hiyo, na pia tutakuwa tukikupa papa hapa kwenye runinga ya TV.